Zangu katika iman, katika hadithi nyingine, hakika ya Allah azza wa jal la yanzur ila suwarikum, hakika ya Allah azza wa jal hatotizama nyuso zenu. Bwana fulani ana nyuso au ana uso mzuri, ana sura nzuri, na wala hatotizama fulani ana mwili mzuri, walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum, lakini Allah azza wa jal atatizama yale ambayo yaliyoko katika mioyo yenu, wa a'malikum, na matendo yenu ambayo uliyafanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah azza wa jal na kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah azza wa jal. Hayo ndiyo Allah azza wa jal atayatizama. Na siku ya Kiyama, ndugu zangu katika imani, Allah azza wa jal anatueleza yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo haitomnufaisha mtu mali yake wala watoto wake. Bwana, mimi nilikuwa na watoto wengi, mimi nilikuwa na mali nyingi. Angalia kitu ambacho atakitizama Allah azza wa jalla, illa man ata Allah, isipokuwa yule ambaye atakwenda mbele ya Allah azza wa jalla biqalbin salim, atakwenda mbele ya Allah azza wa jalla moyo wake ukiwa salama salmin, moyo wake ukiwa ni msafi. Alikuwa hamshirikishi Allah azza wa jalla, alikuwa hali mali za dhulma, alikuwa hamuasi Allah, alikuwa hajipambi na mambo mbalimbali ambayo ni sababu ya kuchukiwa na Allah azza wa jalla. Moyo wake uko safi, lakini akayafanya yale ambayo ni sababu ya kuridhiwa na Allah azza wa jalla. Kila mmoja wetu hapa ajiulize, moyo wake uko salama namna gani? Moyo wake uko salama kiasi gani? Je, umesalimika kunako na kumuasi Allah au umesalimika kunako na shirki? Kila mmoja wetu hapa ajiulize na aikague nafsi yake. Bali linsanu ala nafsihi basira, kila mmoja wetu hapa anaifahamu nafsi yake na anaufahamu moyo wake. Bwana, mimi nina moja.